Thank you for watching my video. I'm Vanilla. Leo hata sijalala, ni kitu saa 6 na dakika 3. Niko na huzuni sana, but yote tunashukuru Mungu kwa maana tuko kwa afya ya mwili. Lakini kuna historia ya Nduta, by the way, imeanza kuenda viral tena, nasikia uchungu sana. Okay, mimi sina uhakika kama Nduta ako uhai ama Nduta amekufa. But kuna kitu moja nataka kuambia familia ya Nduta, poleni sana. Juu Vietnam is not a joke. Vietnam wakiongea kitu wameongea. Na hata hii kitu inasemekana sijui ati government ya Kenya ati iliongea na Nduta, ati iliongea na ilizungumza na ni ya Vietnam ati waachilie Nduta. Let me tell you guys. Unajua sisi watu wa online tunaongea, lakini wenye walipiga simu hawajajitokeza waseme ati enyewe tulipiga simu, but tunaambiwangwa tu walipiga, but hakuna mtu anajua kama alipiga. Ya wengine wanasema rest in peace Nduta, but let me tell you, mi sina uhakika, sina uhakika kama Nduta ako uhai ama amekufa, lakini watu wanasema Nduta amekufa, Nduta amekufa. Lakini mi naweza taka ndio hizi roho za watu situlie, juu najua watu walikuwa wanaombea Nduta. Kuna watu wameenda mpaka mlima kuombea Nduta ndio akuwe released. But sasa ukiangalia kwa vile kwa social media vile inaenda, kunasemekana Nduta amekufa, lakini Chege, huyu nani, huyu wa Chege alikuwa amesema sijui ati walikuwa na mwenye alikuwa anaenda kwa kina Nduta, lakini kunasemekana Nduta ako uhai, wengine wanasema Nduta amekufa. Nobody know the truth, hakuna mtu anajua the ukweli. But leo mimi nimesema nitengeneze hii video, kila mmoja uko hapo, please kumbuka Nduta kama amekufa, Mungu apatie tu familia yake amani. Juu hakuna kitu mbaya, unasikia mtoto wako alienda kutafuta, hata kama mtoto ni mbaya aje, ni mtoto wa mtu. Huyu msichana anaitwa Nduta. Hata kama watu wanasema, wengine walikuwa wanasema auawe, wengine wanamuombea anini. Wacha niwaambie kitu moja. Kupoteza mtu wa karibu kwako ndio inakuanga uchungu. Na kama hujaipotesha, you never know. Huwezi jua. Mimi nitasema aje? Mimi siko hapo kucondemn Nduta. Kila mtu ako na dhambi yake. Hata mimi mwenyewe nafanyanga dhambi. Ni vile yenye mimi nafanyanga maybe hamuioni. Lakini Nduta yake ilikuja kuonekana. Eh? Wenye wanacondemn Nduta huyu sijui alifanya makosa, let me tell you guys. If you are there and you are listening to me, please. Msikuwe mtu wa kucondemn ule mwingine. Tuombe familia ya Nduta. Ndio kama saa hii hiyo mambo ya Vietnam walinyamaza. Na watu ni wale ni zile nchi sio kama ya Kenya. Wakiongea kitu wakipitisha wamepitiza. Hmm? Ni wale watu wakisema mtu ananyongwa akipatikana na hiyo ndawa za kulevya, huyo mtu ananyongwa. Lakini nobody knows the truth. Hata mimi mwenyewe siwezi kuja kuambia ati Nduta amekufa ama Nduta ako uhai. Lakini kitu tutasaidiana nayo ni hapa ni nini? Only the prayers. If Nduta you are alive, please. May God protect you. Na kama umekufa, roho yako tu ilale mahali pema. Mimi hivyo ndivyo naweza sema. Lakini mimi siko hapa kucondemn anybody. Mimi siwezi condemn anybody. Na niko na huzuni kwa familia ya Nduta. Juu sasa hizo watu wanaongea hapa, hawajui ile the mother anaenda through. Hawajui mpaka watoto wa Nduta vile wanaenda through the pain. Na kama uko hapa listening guys, if you are there please, hata kama najua saa hii Kenya hakuna kazi, afadhali yenye unapata shilingi 10 ukule tu na amani, hiyo ingine wachana nayo. Hii pesa mingi sana wachaneni nayo. Hii tamaa mingi tuwachane nayo, hiyo ndio itafanya tukue uhai kama jioni ya leo. Mi naridhikanga na kenye niko nacho kidogo. Nikipata naambia Mungu asanti, nikikosa tena naambia Mungu asanti. Na maybe Mungu ameninyima leo apatie mwingine kesho. Kenya huko na hata kama economy ya Kenya iko juu sana, wacha tukue watu patient, mambo itabadilika na kila kitu itakuwa sawa. Thank you guys for watching my video. Tafadhali ninawaomba mnipe subscribe, mshare na mcomment na msisahau kunilaikia tafadhali. Tuko watu wengi sana na wenye wamenisupport, I say thank you. May God bless you. Na msisahau kuombea familia ya Nduta because hatuna hakika kama Nduta ako uhai ama amekufa.
Thank you guys. I love you and I love you so much.